Unamjua huyu? Unamjua huyu?
Kwa nje kila kitu kiko sawa, mazingira yako sawa, inatoka tu.
Umeangalia vizuri lakini hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Sawa.
Harakisha harakisha. Tuwezane.
Kanzu yangu.
Ngoja nikakuchukulia.
Ah, subhanallah. Ah, bibi ya Sheikh Minda yule. Yaani, astaghfirullah jamani. Hili swala si la kulifungia macho. Ah. Jamani Minda. Ah. Aibu naona mimi. Mchana kweupe.
Sasa ajali wacha niwahi. Tunakutana siku zingine. Sawa sawa sawa.
Sasa shekhe wangu,
Naam bwana.
Yale mambo ya pale kwetu msikitini unayafikiriaje? Kwa sababu ukiangalia ule msikiti wetu yaani uko na shida kama unavyouona, rangi imeharibika, imechakaa, mambo safi hakuna, eh? Na sisi kama kamati ya msikiti hapo tabidi tuliongelee hili jambo, ule msikiti uweke sawa.
Ni kweli unachokizungumzia, unazungumzia jambo la msingi sana, maana ukiangalia mazingira ya msikiti tafrani, ingia pale ndani hakuna oda yoyote yani, na tumejaribu kushughulikia na wadhamini, wadhamini ndio hao wamepotea siku hizi.
Kweli kabisa.
Sasa inabidi ni sisi kama kamati tuwaite wenye kijiji ama Waislamu kiujumla, Tufanyeni mchango ile kidogo kidogo, tuboresheni mazingira ya msikiti.
Alafu pia shehe wangu, niona hao wadhamini tusiwategemee sana. Siku zote bwana, mtu hujitegemea mwenyewe. Ukitegemea mtu wa nje atakuweka kwa jambo lako. Sisi ni tupambane, hata kama ni kujichangisha pale msikitini, lakini tununue zile rangi, zile mabusati ya wadudu nao, ili tuboreshe ule msikiti wetu uwe sawa. Unaona? Solution shekhe, hapo ni kujitahidi na kujichangisha na kununua vile vitu. Unaona? Hapo kuna dawa nyingine. Hapo ni sisi wenyewe tujitahidi. Hakuna mtu mwenye.
Sheikh Minda.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama sana. Safi nyingi.
Nashukuru Allah, tunawe bana.
Nashukuru. Hofu kwako bana.
Ah, alhamdulillah.
Tuambie na somo.
Allah.
Ipo somo shekhe?
Ah, somo ipo.
Eh?
Ipo kabisa.
Ah, ndio kheri kama somo ipo.
Nakuona. Ah, alafu shekhe, nikikuangalia kama uko na kitu utaka kusema hivi.
Sawa shekhe wangu. Niko sawa kabisa. Alhamdulillah.
Mbona ama ndio somo imekubana tayari?
Tuelewa tena mwezi mtukufu kama huu ukijua kichaka hapa basi dogo shekhe wangu.
Naam.
Inshallah tutaonana.
Inshallah bana. Sema una wahi majukumu bwana.
Tuelewa tena.
Pamoja bana. Pamoja pamoja.
Pamoja. Lakini Sheikh Minda,
Naam.
Itakubidi uamke kabla kujapambazuka. Tutaonana pamoja.
Sheikh, umemwelewa wewe kijana?
Mimi sijamuelewa maana ni kama ameongea fumbo. Sasa itabidi mtafute.
Yaani ananiambia mimi niamke. Kwani hapo kuna nini hapo katikati yake hapo?
Jiulize maswali mengi kwa umia kichwa. Tamtafuta atakueleza.
Ndo maana nimemwambia pale mwanzo, nimemuona tu. Nikamuuliza kwani kuna kitu unataka kusema? Lakini hakuniambia. Unaona mwisho wake ameniambiaje? Ananiambia niamke. Hapa lazima kuna kitu.
Kweli.
Nitajua tu. Lazima nitajua. Yule kijana. Sawa, lakini sawa.
Twende bana.
Toba! Ustazi wewe jamani. Si umefunga wewe? Au ndio nini maustadhi wa mchongo?
Samahani dadangu, asalamu alaykum.
Wasalimie babako huko. Muone vile. Leta amri langu. Kwenda zako muone vile.
Astaghfirullah. Ustaz,